Nitataja mmoja baada ya mwingine wasemaji ambao tumewateua kwa mujibu wa mamlaka niliyopewa na azimio la Halmashauri Kuu ya Chama cha ACT Wazalendo. Waziri Mkuu atakuwa Bi Dorothy Manka Semu. Msemaji Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge na Uratibu, na pia atakuwa msemaji mkuu wa kamati hii atakuwa ni ndugu Abdul Nondo. Msemaji wa Wizara ya Fedha na Uchumi atakuwa ni Advocate Emmanuel Lazarus Mvula. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje atakuwa ni Bi Fatma Abdulhabib Fereji. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi atakuwa ndugu Masud Abdallah Salim. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Ndani atakuwa ndugu Mbarala Maharagande. Msemaji wa Wizara ya Elimu atakuwa Mama Riziki Shaali Mngwali. Msemaji wa Wizara ya Afya atakuwa Dr. Nasra Omar. Msemaji wa eneo la uwekezaji, mashirika ya umma na hifadhi ya jamii atakuwa Bi Mwanaisha Zuberi Mndeme. Msemaji wa eneo la utumishi wa umma, utawala bora na masuala ya muungano atakuwa Bi Pavu Juma Abdallah. Msemaji wa tawala za mikoa, serikali za mitaa na maendeleo vijijini atakuwa Bi Kuruthum Mchuchuli. Msemaji wa sekta ya nishati atakuwa ndugu Ishaka Mchinjita. Msemaji wa sekta ya madini atakuwa ndugu Edgar Francis Mkosamali. Msemaji wa Wizara ya Viwanda na Maendeleo ya Biashara atakuwa Bi Halima Nabalang'anya. Msemaji wa sekta ya maji na mazingira atakuwa ni Bi Esther Akoth Thomas. Msemaji wa Katiba na Sheria atakuwa Wakili Victor Kweka. Msemaji wa sekta ya kilimo, maendeleo ya mifugo na uvuvi atakuwa ni ndugu Mtutura Abdallah Mtutura. Msemaji wa sekta ya ardhi na maendeleo ya makazi atakuwa ni Wakili Bonifasia Mapunda. Msemaji wa sekta ya miundombinu ya ujenzi, barabara na reli atakuwa ni Injinia Mohamed Mtambo. Msemaji wa sekta ya mawasiliano, teknolojia ya habari na uchukuzi, ambayo pia ndo sekta ya habari wahariri itakuwa chini yake, atakuwa ni ndugu Ali Saleh Alberto, mwandishi wa habari mwenzenu wa muda mrefu kabisa. Msemaji wa maliasili na utalii atakuwa Bi Juliana Donald Mwakang'wali. Msemaji wa sekta ya utamaduni, sanaa, ubunifu na michezo atakuwa Webiro Wasira maarufu Wakazi. Msemaji wa sekta ya vijana, kazi na ajira atakuwa Mwalimu Filbert Macheyeki. Msemaji wa sekta ya ustawi na maendeleo ya jamii, wanawake na watoto atakuwa Bi Janet Rite. Wasemaji hawa kama mlivyoona wako 24. Wanawake 12, wanaume 12. Asilimia 50 ya wasemaji wetu ni wanawake. Kwa hiyo ni 50-50. Na mtaona pia katika nyaraka tutakazowapatia kuhusiana na umri, mtaona.
Utaona kwamba sehemu kubwa ya wasemaji wetu ni vijana. Lakini pili, baadhi ya wasemaji tumewapatia manaibu wasemaji kwa ajili ya kusaidia kazi mbalimbali. Na eneo hili tumejikita zaidi kupromote vijana wanaochipukia kwenye siasa ili kuwajenga waweze kuwa wanasiasa bora siku za usoni kama tulivyojengwa sisi wengine. Kwa Wizara ya Maji, naibu msemaji atakuwa ni Petro Ndolezi. Wizara ya Fedha, naibu msemaji ni ndugu Juma Kombo. Wizara ya Biashara, naibu msemaji ni ndugu Julius Masabo. Wizara ya Nishati hatujapata naibu msemaji. Wizara ya Mambo ya Nje, naibu msemaji atakuwa Bi Dahlia Majid. Wizara ya Ulinzi, naibu msemaji ndugu Saidi Bakema. Wizara ya Elimu, naibu msemaji Mwalimu Bahati Chirwa. Wizara ya Ujenzi, naibu msemaji Fidel Christopher. Wizara ya Mawasiliano, naibu msemaji Jafet Masawe. Wizara ya Utalii, naibu msemaji Anton Ishika. Wizara ya Sanaa, naibu msemaji Vital Maembe. Wizara ya Mambo ya Ndani, naibu msemaji Khadija Anwar. Wizara ya Utumishi, naibu msemaji John Kivuyo. Wizara ya Vijana, naibu msemaji Rukaya Nasir. Wizara ya Madini, naibu msemaji John Patrick Mbozu. Wizara ya Sheria, naibu msemaji Wakili Christina Mkundi. Na Wizara ya Kilimo, naibu msemaji Suleiman Misango. Tajaza nafasi zingine pindi tutakapokuwa tume-identify vijana ambao wataweza kujaza hizo nafasi. Napenda kuwashukuru sana. Sasa tunaweza tukaendelea na ratiba nyingine, Katibu Mkuu, kwa mujibu wa mlivyopanga.